Habari, naitwa Maliyatabu kutoka Mtamani TV. Kama ilivyo kawaida, katika kipindi bora kabisa, kipindi cha mahojiano maalum kwa watu maalum. Tupo leo tumemwalika mgeni maalum, naye nimpe nafasi aweze kujitambulisha yeye ni nani. Basi tuendelee na kile ambacho tumekuandalia mtazamaji wa Mtamani TV. Karibu.
Asante sana. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata mwaliko huu kuja hapa studio za Mtamani TV. Mimi naitwa Devota Mkuu wa Likokola na nimefurahi kwamba leo nimepata nafasi kuja hapa kufanya mahojiano maalum kwa kipindi maalum kwa watu maalum.
Watazamaji wa Mtamani TV, tumepata kumsikia mgeni wetu, ameweza kujitambulisha, lakini wangependa kukufahamu zaidi. Mama, wewe ni nani? Umetoka wapi? Uko wapi? Na lengo uende wapi?
Nakushukuru kwa swali lako, na kama ambavyo umeuliza, mimi nimesema kwamba naitwa Devota Mkuu wa Likokola na kwa ujumla mimi ni mama ambaye ni mstaafu na nimestaafu kutoka katika nafasi mbalimbali zikiwemo za kazi na za uongozi. Mimi nimeanzia maisha yangu baada ya kumaliza masuala ya elimu, nimeanzia kuwa mfanyakazi wa benki. Kwa hiyo nimefanya kazi benki na baada ya miaka kadhaa nikaanza kufanya biashara. Kwa hiyo nikafanya biashara kwa muda wa miaka kama 4 hivi, na baada ya hapo nikaingia katika medali za kisiasa. Kwa hivi nikagombea udiwani na nikawa diwani wa kwanza mwanamke katika kata ya Mletele huko manispaa ya Songea. Lakini sikuwa diwani tu, nilikuwa diwani na makamu meya wa manispaa ya Songea kwa muda wa miaka 5. Na baada ya hapo mimi nikawa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda wa miaka 10, na mwaka 2015 nilistaafu ili niweze kuendeleza zaidi shughuli za maendeleo ya kina mama. Nikiwa diwani kuanzia miaka ya 2000 mpaka sasa hivi, nilianzisha taasisi ya vikoba endelevu na nilijitahidi sana katika kuwaendeleza kina mama kupitia maendeleo ya vikundi na shughuli za vikundi. Kwa hivi mwaka 2015 mpaka sasa hivi ninajishughulisha zaidi na hamasa kwa kina mama, hamasa kwa wanawake, jinsi ya kufanya vikundi na vile vile kumiliki uchumi kupitia vikundi vyao na kupata huduma mbalimbali za kiserikali na huduma za kijamii hasa hasa kupitia vikundi. Basi ndio kitu ambacho ninaendelea mpaka sasa hivi, na sasa hivi ninafanya zaidi katika kuhamasisha movement ya wanawake au Women Tapo, na tumeanza katika kata hii ya Bonyokwa, tumefanya vizuri, na tuko katika wilaya ya Ilala nako tumefanya vizuri. Lengo ni kwamba tunaendelea sasa hiyo movement kwa nchi nzima, na Mungu akipenda tutaendelea mpaka nchi za nje.
Tukushukuru sana mama kwamba katika engo hii ya kujitambulisha hakika umeitendea haki kweli kweli. Mtazamaji wa Mtamani TV amepata nafasi nzuri ya kukufahamu, lakini pia kujifunza vingi na kujua kumbe akitaka hili afike wapi, akitaka hili amuone wapi. Mama anapatikanika Bonyokwa, mtaa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, jiji la Dar es Salaam. Twende sasa mama, katika tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya wanawake duniani. Hii ina maana gani kwako na kwa wanawake wengine?
Asante sana. Kwa kweli nashukuru sana ni kwamba siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku muhimu sana kwa wanawake wote na wanaume wote. Hii siku ni muhimu sana, ni siku ambayo inatakiwa wanawake wote tusherekee mafanikio ambayo tumeyapata, lakini vile tufanye tathmini ya nini tunakitaka, tunakwenda wapi. Na hivi siku hii inawaalika watu wote duniani, sio wanawake tu, wanawake na wanaume, kuangalia mchango mzima wa mwanamke katika kuleta dunia bora, na mchango mzima wa mwanamke katika kuleta nchi bora, na mchango mzima wa mwanamke katika kuleta ustawi wa jamii. Ikumbuke ya kwamba Siku hii ya tarehe 8 mwezi wa 3, wanawake wenzetu walianza kudai haki mbalimbali, hasa katika maeneo ya kazi, kupata mishahara sawa na wanaume, kupata haki na nini. Lakini ukubwa wa siku hii ni kubwa zaidi, sio tu mahala pa kazi, ni kila mwanamke kutambua kwamba ana mchango mkubwa katika kujenga nchi, katika kujenga familia na katika kujenga jamii. Na ninafurahi ya kwamba hasa hasa katika maeneo mbalimbali, hususa sisi katika mtaa wetu wa Bonyokwa tumepata bahati kubwa sana. Tuna viongozi ambao wanathamini siku hii ya mwanamke duniani, na viongozi hao wametuhamasisha vizuri na tumejipanga vizuri sana. Kwa mfano, sisi katika mtaa wetu wa Bonyokwa na katika wilaya ya Ilala tutafanya siku hii ya mwanamke duniani, tutaazimisha katika taasisi hii ya Vikoba, na tutaazimisha siku hii kwa kufanya mafunzo mbalimbali, kongamano, tutafanya michezo, tutapata vinywaji, chakula na tutafurahi kwa pamoja kwa tathmini hii. Na siku hii tunawaalika sana, tarehe 7 tutaifanya kwa sababu siku ya tarehe 8 tutaifanya shughuli hii kimkoa, na tutakuwa pale Mlimani City, na tutategemea pengine tunaweza tukawa na viongozi wa kitaifa. Tunamwomba Mungu akitujalia tuweze kuwa na mama yetu Mama Samia Suluhu, viongozi wengine, ili kusudi kuweka umuhimu wa siku hii. Na hivyo ndivyo ambavyo tutakwenda kusherekea.
Tukushukuru kwamba umetupa somo. Jamani, siku ya wanawake duniani si kwa ajili ya wanawake peke yake, bali mchango wa wanawake, wa wanaume, wa wanawake kuhakikisha dunia inakuwa mahali bora na salama kiafya, kijamii na kimaendeleo. Lakini mama ametupa funzo lingine, tathmini, kufanya tathmini kwamba mwaka uliopita tulikuwa wapi, ulikuwa wapi, tukaweka malengo gani, tumefanikisha mangapi na mangapi bado, changamoto ziko wapi na kina nani wa kuzitatua. Twende katika hatua hiyo. Kwa hiyo kila mwanamke, kila mwanamume popote alipo ana nafasi ya kufanya tathmini katika hili. Tumepata nafasi nzuri na umeweza kuwaalika watu kwamba Bonyokwa liko jambo siku ya tarehe 7, siku ya Jumapili, kwamba mnaalikwa sasa mje mjifunze, mje kupata elimu na ufahamu mbalimbali. Katika harakati hizi, katika safari yako mama, lengo hasa jamii hii ambayo unakwenda nayo, unahangaika nayo, unaisaidia, lengo ufike nayo wapi? Je, inakuelewa ama bado? Na kama haikuelewi, kipi kifanyike?
Kwanza kabisa niseme tu kwamba tunakuwa na malengo makubwa sana kama wanawake. Kwa hivi kwa muda huu ni muda ambao kwa wanawake ni muhimu kuweka malengo binafsi. Kila mwanamke aweke lengo lake na kila mwanaume aweke lengo katika kuwaendeleza hawa wanawake. Na vile vile ukiacha hayo malengo binafsi, ni lazima yawepo malengo ya kifamilia. Katika kila nyumba kuwe na malengo ambapo tunataka kuwaendeleza wanawake. Ukombozi wa mwanamke kimapinduzi maana yake nini? Kama kuna watoto wanataka kwenda shule, basi tunatoa wito, kwa sababu watoto wengi wa kike bado ule usawa wa kielimu haujafika. Kwa hivyo ni muhimu sana kuelimisha watoto wote, lakini zaidi watoto wa kike. Na vile vile afya, afya kwa watu wote, lakini vile vile afya ya watoto wa kike, afya za uzazi na kadhalika. Lakini kama nilivyosema, ukitoka ngazi ya familia ni ngazi ya mtaa. Ngazi ya mtaa, viongozi, wananchi, tunahamasishwa kwamba tuangalie nafasi ya mwanamke katika mtaa. Na sisi tunasema ya kwamba mtaa wetu umejitahidi sana, hasa mwenyekiti wetu wa mtaa Mheshimiwa Maliyatabu. Yeye amekuwa ni kinara katika kuhangaika kwamba wanawake wanapata nafasi. Kwa mfano, ameweza kubuni miradi ambayo wanawake wanaitekeleza. Yeye anachofanya kuwatafutia masoko. Kwa mfano, wanawake wanashona na zile nguo, kwa mfano uniform, yeye anatafuta soko. Wanawake wanatafuta vifaa vya ujenzi, yeye anatafuta soko katika shule za serikali. Kwa hivyo huu ni mfano mzuri sana kuhakikisha kwamba wanawake wanapata zile fursa. Na tumepewa nafasi katika mtaa wetu Kwa mwanamke yeyote ambaye ana changamoto, ana nini, anaruhusiwa kwenda pale katika serikali ya mtaa na kupewa ushauri na kupewa miongozo. Kwa hivyo katika ngazi ya mtaa imekaa vizuri sana. Nichukue nafasi hii pia kupongeza ngazi ya kata. Kata yetu na yenyewe imejipanga. Kwa hiyo viongozi mbalimbali, maafisa maendeleo, kwa mfano afisa maendeleo wetu wa kata ya Bonyokwa yuko mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wanawake wanasonga mbele na changamoto zote zinatatuliwa na tunakuwa na usawa. Tukienda katika ngazi ya halmashauri, halmashauri kwa kweli tunapongeza sana, na hapa nichukue nafasi kumpongeza sana afisa maendeleo wetu katika jiji. Manake sisi sasa hivi Ilala tumekuwa ni jiji.
Ni jiji kabisa.
Kwa hiyo afisa maendeleo wa jiji amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kunakuwa na miradi ambayo ni miradi mikubwa, na miradi hii yote ilete tija na kila mmoja aweze kuona kwamba Tanzania ya viwanda, Mheshimiwa Rais Magufuli anapozungumzia Tanzania ya viwanda maana yake nini? Na hapa tunashukuru sana kwa ile miongozo. Mkoa, unaona mkoa ambavyo umejipanga vizuri. Siku ya tarehe 8 tunakaa pamoja kutathmini tufanye nini kwa wanawake, tufanye kitu gani, tuongeze kitu gani, na wanaume watoe mchango gani. Kwa hivyo ni kitu kizuri sana. Na vile vile ngazi ya taifa ndo kabisa. Ngazi ya taifa hatuna cha kusema zaidi ya shukrani, kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Rais ametoa wito kwamba wanawake, vijana wajiunge katika vikundi na wapate mikopo. 10% ya halmashauri iende kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, lakini vile vile wapate mafunzo. Kwa hivyo kutokana na jambo hili ni jambo zuri sana na muda mwafaka kwa wanawake sasa kuchukua nafasi na kuchangamkia hizo fursa. Kwa hivi tunashukuru, na hasa hasa sheria imepitishwa, sheria ya microfinance, huduma ndogo ndogo za fedha. Sheria hii kwa mara ya kwanza imetambua umuhimu wa vikundi katika nchi yetu na imetoa mwongozo. Hivi karibuni kutakuwa na watu wanaohamasisha vikundi na watasajiliwa na serikali. Jambo hili mimi nalipongeza sana. Kama watasajiliwa, maana watakuwa na uwezo wa kuhamasisha na vikundi vyote vitasajiliwa na halmashauri na vitaweza kufanyiwa uratibu mzuri sana. Kwa hivyo sheria pia imetoa mazingira mazuri, sera ya microfinance imetoa mazingira mazuri. Kwa hivyo kila kitu kimekaa vizuri, ni muda mwafaka kwa kila mwanamke kujipanga kuchukua hizi fursa na kusonga mbele. Tanzania yenye usawa wa kijinsia inawezekana na inaanza na mimi.
Tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa mama na mengi ametueleza. Nisiwe muongeza ongeza chumvi sana. Nikukaribisha mama kama liko la nyongeza ama la kumalizia wakati tunaenda kumaliza kipindi chetu.
Asante sana. Kwa kweli mimi nitoe wito tu kwa wanawake wote, tuungane. Tayari tunaye kiongozi wetu. Wanawake wote tumuunge mkono Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu, na tunaye kamanda wetu Mama Samia Suluhu. Kwa hivyo tushikamane. Natamani kuona Tanzania yenye usawa wa kijinsia na wanawake wanaomiliki uchumi. Asante.
Naitwa Maliyatabu kutoka Mtamani TV. Msisitizo wanawake kushikamana. Wanawake ni jeshi kubwa, mkiamua inawezekana. Nikuage kutoka hapa studio za Mtamani TV, ndugu yako Maliyatabu. Bye bye.